Mwanahabari tajika Larry Madowo, ambaye pia ni mwandishi wa CNN, ameitaka Kenya Airways kuwajibika kufuatia skrini za vyumba vya mapumziko vya shirika hilo kuonyesha taarifa zilizopitwa na wakati na zisizo sahihi kwa miezi kadhaa, jambo ambalo limezua ukosoaji mkubwa kuhusu viwango vya huduma za shirika hilo la ndege la kitaifa. Madowo, ambaye ni msafiri wa mara kwa mara, alitumia mitandao ya kijamii siku ya Jumatatu kufichua suala hilo, akishiriki picha screen kwenye chumba cha mapumziko cha Kenya Airways Premier Lounge katika Uwanja wa Ndege wa Kimataifa wa Jomo Kenyatta ikionyesha maelezo yasiyo sahihi ya ndege. "Screen za vyumba za mapumziko ya Kenya Airways zimekuwa zikionyesha taarifa zisizo sahihi kwa miezi bila kufanyiwa marekebisho," alisema Madowo, akiongeza kuwa nilipiga picha hii Novemba na hali bado iko hivi leo. Abiria waliharakisha kushiriki maoni yao, wengi wakijibu chapisho lake kwa kushiriki masikitiko yao pia. Mtumiaji mmoja alisema, "Ndiyo, nilikuwa karibu kukosa ndege yangu wiki chache zilizopita. Taarifa za ndege yetu hazikuwepo kabisa. Nilipoangalia mtandaoni, ilionyesha kuwa ndege hiyo imecheleweshwa kwa saa 3 zaidi, baada ya kuchelewa kwa saa 2 awali. Nilipomuuliza mmoja wa maafisa wa lango, nikagundua kuwa ndege hiyo ilikuwa tayari inaabiri wakati huo, na kwa lango lililokuwa mbali sana na lango lililoonyesha kwenye tiketi yangu ya kuingia nilipojisajili. Nilikimbia kwa haraka uwanjani, lakini baadhi ya abiria walikosa ndege hiyo." Wachambuzi wa sekta ya usafiri wanasema kuwa uzembe kama huu unahatarisha zaidi kuondoa imani ya wateja. "Skrini za vyumba vya mapumziko zinaweza kuonekana kama jambo ndogo, lakini ni sehemu ya uzoefu wa abiria," alisema mtaalamu wa masuala ya usafiri wa anga. Kutokuwepo kwa usahihi mara kwa mara kunaashiria ukosefu wa umakini wa kina, jambo ambalo wasafiri huchukulia kwa uzito. Chapisho la Madowo pia limechochea upya mijadala kuhusu sifa ya Kenya Airways kama shirika la ndege bora barani Afrika, likiwa linatajwa kama The Pride of Africa. Shirika hilo limekumbwa na ukosoaji wa mara kwa mara kwa sababu ya ucheleweshaji wa ndege, mizigo inayopotea na ndege zake za zamani katika miaka ya hivi karibuni. Kufikia muda wa kuchapisha kwa taarifa hii, skrini za vyumba vya mapumziko vya Kenya Airways bado zinaripotiwa kuwa na changamoto za kutoa taarifa sahihi. Kwa sasa abiria wanashauriwa kuthibitisha maelezo ya ndege zao kupitia njia nyingine kama vile programu ya Kenya Airways au matangazo ya uwanjani ili kuepuka usumbufu. Tukio hili limeibua maswali makubwa kuhusu nafasi ya teknolojia katika kuboresha uzoefu wa wasafiri na umuhimu wa matengenezo ya mara kwa mara katika mifumo muhimu ya huduma kwa wateja. Wakati Kenya Airways ikijitahidi kutatua tatizo hili, abiria waliokumbwa na changamoto hiyo wanatumai kwamba shirika hilo halitarekebisha skrini pekee bali pia litachukua hatua kuhakikisha masuala kama haya hayajitokezi tena siku zijazo.